Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kitu ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alishafunguka na kudai kwamba anatoka kidogo nje ya Tanzania, lakini hakusema kwamba anaenda nchi gani, na aliahidi kwamba atakaa huko kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake mpya kabisa ambayo inatoka mwaka huu hapa 2021. So watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba Diamond Platnumz ameenda wapi, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana usiku aliweka posti nyingi sana, aliweka video kadhaa pale ambapo video hizo zilikuwa zime reveal au zimeonyesha kwamba ni wapi alikuwa anaenda. So labda alikuwa anafanya hivi kama surprise, ili iwe kama surprise kwa watu wasifahamu wapi anaenda, au alikuwa anafanya surprise sehemu ambapo alikuwa anaenda. So moja kwa moja ni kwamba Diamond Platnumz bwana amedondoka SA kule South Africa, anazungumzia Johannesburg. Watoto wa town wanapaita Joburg. So ni kwamba Diamond bwana amedondoka South Africa kwenda kuonana na familia yake. Tunafahamu kabisa kwamba ni muda mrefu kidogo hawajaonana, na Tiffah alikuwa devastated sana mara ya mwisho baada ya kuwatengana na baba yake baada ya wao kuja hapa Tanzania. So ni kwamba Diamond bwana amedondoka pande zile za South Africa, na inasemekana kwamba atakaa huko kwa ajili ya matengenezo yake ya album, kumalizia hiyo albamu yake ambayo inatoka mwaka huu. Kwa hiyo atakuwepo kule kwa muda mrefu kidogo, kwa takriban kama mwezi hivi atakuwepo kule South Africa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na video ni nyingi, na ukicheki hii video mpaka mwisho basi utaona the way alivyopokelewa vizuri kwa shangwe na watoto wake kule South Africa. Namzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan. So wote walikuwa na furaha ya hali ya juu, na pia vile vile kiukweli imeonyesha kabisa kwamba Zari mwenyewe pia na yeye amefurahishwa sana na kitendo hicho, kwa sababu hii ndio inaitwa co-parenting, yani wote wanashirikiana japokuwa wameachana, lakini still bado kwa vile wote ni wazazi, wana watoto, hivyo basi wanashirikiana katika malezi ya watoto wao. Na tunafahamu jinsi gani Tiffah huwaga anamisi sana baba yake kiasi kwamba huwaga analia sana pale wanapotengana. Kwa hiyo alivyomuona kiukweli na anaonekana kabisa amechangamka mno, kama unavyofahamu amekuwa mchangamfu kupitiliza. Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa yuko excited kumuona babake. So check video hii mpaka mwisho, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Hey. How are you guys? How you guys doing? How are you?
I'm good, thanks, Poa, karibu.
How are you? You guys ready?
Fine.
You guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Yeah.
Did you guys eat?
Yeah.
What did you guys eat? Yeah. Yeah.
Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Asante. Odi, odi, odi.
What are you doing?
I'm so happy.
Hmm?
We're not here.
Hmm?
Yesterday so long. We were outside the whole time.
Yeah.
Really? You're not even greeting.
Okay.
What is this?
What is this? See big toy.
Tippy, Tippy.
Okay.
Is this your new part?
You see what the controller?
I said a video game
Mm-hmm.
and a computer.
Mm-hmm.
A real computer.
A real computer.
I want a big real computer.
You want a real big computer.
I also want a big computer.
Big computer. Do you know how to use it?
Yeah.
I'll buy you.
I can delete games on it.
Mm-hmm. I'll buy you the item computer.
And iPad.
The iPad, where's the old one?
Broken.
Broken.
Yes.
Why?
And this one is also broken.
Hmm? Baba uses it.
Also the pink one is broken.
Okay, I buy you a giant egg from a real dinosaur.
It will kill you. It will kill you.
But where can we find the dinosaur? Because they don't exist. Can you find them in South Africa at the mall?
Because they're real.
They are real.
And they can kill you. You can go to the river, they can eat some dinosaurs.
Where can we find?
Then they'll kill you.
Where can we find them? They will kill me.
Yeah.
Where can we find the real dinosaur?
They'll kill you.
I will give them Of those cartoons.
Teen Titan.
T what?
Teen Titan.
Titan. Is that the name of that cartoon? Are those your, yeah.
Can you buy those toys?
Are those your favorite?
I want to be the leader of Rabbit.
You want to be that cartoon?
You want to a costume? No, you don't have money.
No. But I can tell you to be a cartoon. You want me to do some magic? Let me stand. Let me see. You sure you want to be a cartoon? You won't be here, you're going to be in the TV.
I think I wanna be.
Are you ready for that?
I wanna be
Tifa, should I turn him to be a cartoon now?
Yeah.
He's not going to be here anymore.
I hope so.
No, I feel sorry for you. I never want to really want you. Because now you know what? If you be a cartoon, you're not going to be here.
It'll be so fun there.
You Hmm?
It'll be so fun.
It's fun there.
Can you take me?
Huh? To the ball.
Yeah, they can do this.
Those ones. The one that was.
And you put the ball there.
Okay, you want it tomorrow?
Remember that game.
You're not gonna be like.
Msosi time.
Yes, you know,
The latecomers.
the jam like made us waking up fast now.
We don't have that kind of traffic jam like Tanzania.
No.
That's a story.
Actually, they told me like nowadays there's no traffic at all because of this pandemic.
The COVID, yeah.
But then I think there was something wrong. They told us like I think there's something wrong because
But see, that's a story. You're late.
no. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
The latecomers.
We got here
Mm. Yeah.
till then I don't know what happened.
Lati.
Then we got lost. Mama. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Baba.
let's go now, you smutty, smutty boys.